Akaniambia, mchungaji, hata kama nikijihoji maswali mengi ya kutosha, nikatafuta namna ya kujua vipimo mbalimbali juu ya mtoto huyu, lakini mtoto hana hatia. Na sio ni sababu ya msingi mimi kugombania kitu kama hicho, kwa sababu ninajua ya kwamba ninapaswa niwajibike kwa ajili ya watu wengine. Hata huyu naye ambaye hana hatia bado ni sawa tu na wa kwangu, hata kama asipokuwa wa kwangu. Sioni tofauti, nitamlea, nitahakikisha anafika katika umri ambao naye ataanza kujitegemea, angalia maisha mengine. Akaniambia, mchungaji, siwezi kusema linaniumiza sana, lakini acha nilichukue jinsi nilivyo. Na mimi nikamjibu ya kwamba umefanya vyema, acha tuombe. Tukamwomba Mungu kwa muda kadhaa, nikiomba Mungu amtie nguvu, ampe amani ya moyo zaidi na kumpigania. Yeye alikuwa akijibu amen. Basi baada ya hapo tuliagana, akaondoka kwamba tutaonana tena wakati mwingine. Akaniambia kwamba aliporudi nyumbani hakuendelea kujishughulisha na kitu kingine chochote, aliona ni vyema apumzike, huku macho yake kila wakati akimwangalia mtoto yule ambaye alikuwa na uso wa tabasamu la ajabu sana. Bado nafsi yake ikawa inajiuliza maswali, huyu ndiye au siye? Lakini hakukuwa na sababu ya yeye kufanya mtoto huyu awe na hatia. Mtoto aliendelea kumchekea na kumfurahia akisema dadi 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 dadi, naye akimwitikia. Baadaye alimchukua. Baada ya muda fulani akaamua kutoka naye nje akielekea dukani. Alipofika huko akamnunulia zawadi ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa anavipenda kama chama na pipi, akarudi naye nyumbani. Basi mtoto kadri alivyokuwa anaendelea kukua, aliendelea kumpenda sana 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 sana. Maskini hakujua ya kwamba yule hakuwa baba yake. Sio jambo rahisi kulieleza, yani kulibeba kama linavyosimulika hapa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Wameendelea kuishi, miaka imesonga. Hata tena wasaa mwingine, siku nyingine tofauti, tukaja tukaongea zaidi na zaidi. Akasema wengine wanazaliwa hawana wazazi wote, wengine wana mzazi mmoja, wengine wana wazazi lakini ni sawasawa pia hawana wazazi kwa sababu ya hali yao ya kimaisha, ya kiuchumi. Wanashindwa kufikia malengo fulani kwa sababu ya hali yao ya kimaisha. Na wengine wanatamani kuwa na mtoto hata mmoja, hata kama huyu ambaye sina hakika sana kwamba ni wa kwangu au si wa kwangu, japo uhalisia huo unaonekana hivyo, lakini bado ninaendelea kusema ya kwamba anastahili haki zote kama mzazi, na nimejipanga nitahakikisha anafika mahali fulani. Acha nisitishe mambo mengine yote, nihakikishe huyu mtoto anafika mahali fulani kimaisha. Basi miaka ilienda, ilienda, ilienda. Asema kwamba aliendelea kupambana kila majira, kila wakati, kwa namna yote aliyoweza, akihakikisha mtoto anakwenda shule, atakafika kwenye vidato vya juu kabisa. Na kuishi kwake alikuwa ni mtu ambaye ana akili tu za kutosha, ana uwezo mkubwa darasani, na kila mara aliporudi alimwambia baba ninakupenda, dadi ninakupenda. Ameenda hadi anafika form 6 bado anamuita hivyo hivyo, dadi ninakupenda. Na uhalisia anasema ya kwamba uso wangu sijawahi kumuonyesha upande mwingine wowote, sijawahi kumuonyesha chochote kile, nikijua ya kwamba hana hatia, na niliahidi na kuazimia moyoni kwamba atafika mahali fulani, lazima nimfikishe, lazima afike pale ambapo anapaswa kufika na awe msaada kwa watu wengine pia. Basi miaka ilivyoenda hivyo, huyu mtoto alifanikiwa kusoma chuo kikuu cha mkoa mmoja wa katika nchi hii, na katika usomi wake alikuwa ni mtu ambaye ana uelevu hali ya juu, ana akili hali ya juu, na alifanikiwa kumaliza digrii yake ya kwanza na baadaye akasoma chuo cha sheria. Ni mwanasheria nguli, ni wakili nguli ambaye anategemewa sana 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 sana. Mara nyingi amekuwa akiniita katika ofisi ambayo anafanyia kazi akisema, kaa hapa angalau na wewe uone matunda ya kile ambacho umekifanya. Miaka ilivyozidi kusonga nikasema natamani nimwambie kitu binti yangu, lakini kwa bahati mbaya nimekuwa mgumu sana kusema hali halisi ili aelewe ya kwamba mimi siye baba yake.